Comment ça va, como estás? Mambo vipi, uko vizuri? Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, ninachokitumaini ubuheri wa afya. Njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Njoo yako mengi ambayo tumekuandalia. Niko naye Chifu Nzobane kama Zoom Fela kwa maana ya Dominic Salamba. Utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, nayo hayo mazuri yanapewa nguvu kubwa mno na kampuni nzuri ya Helabet. Helabet ni kampuni ambayo haina janja janja na kupatia bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Ili upate bonus ni kitu kidogo, sio kubeti, ni kujisajili tu, yani kuwa mwanafamilia wa Helabet. Sasa wakati unajisajili kwenye promo code pale utaandika neno SALAMBA kwa herufi kubwa, hiyo itakuwa tiketi ya wewe kupata bonus ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Faida nyingine, unapokuwa mwanafamilia wa Helabet unapata mikeka kutoka Jamvika na SALAMBA kila siku itwapo leo bure kabisa. Ndio maana tunasema Helabet, odds za kwetu, mkeka wa kwako, ushindi pia ni wa kwako. Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na ulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Uzima upo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kabisa kabisa.
Taarifa zimekuwa nyingi kweli kweli, kuna anga la michezo na burudani, hasa hizi zimekuwa za kimataifa kidogo kwa sababu zinamuhusu rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, lakini pia zinamuhusu nyota wa kimataifa wa Burkina Faso kwa maana ya Bertrand Traore.
Bertrand Traore. Yeah.
Bwana, picha zimeenea kweli kweli na peji za Yanga rasmi zimeposti picha Traore bwana wa Burkina Faso akiwa anapewa jezi ya klabu ya Yanga na rais wa Yanga na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said. Maswala yalikuwa mengi Domi, nyota huyu ambaye amecheza Ulaya kwa mafanikio makubwa na bado amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu yake ya taifa anakabidhiwaje jezi hii? Inaashiria nini kwamba je, Traore huenda akawa na project yoyote ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, ama Young Africans wanataka wachanganye watu wamsajili huyu mwamba, lakini bado majibu yamekuwa magumu.
Nafikiri moja ya faida ambayo Yanga wako nayo ni kupata rais ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutumia akili yake alionayo katika kuhakikisha kwamba anaongeza brand visibility ya klabu yake, lakini pia ile tunasema anakwenda kufungua mipaka au kufungua milango ya kufanya timu yao iweze kuwa pendwa, iweze kuzungumzika, iweze kuwa talking for the story katika mitandao mikubwa duniani, kwa sababu si jambo dogo au jambo la kawaida mtu kuweza kuwaza vile.
Yes. Okay. Ndio.
Wakati mwingine hizi tournaments, hii mikutano inayofanyika, ni vyema viongozi wetu hata kama wanakuwa hawajaalikwa official, ni vyema wakiwa wanaenda ili kwenda kutengeneza.
Yeah.
Kuna mahusiano nje ya ile ya theme rasmi ambayo iko pale. Kwa hiyo tegemea kuona hata baadhi ya viongozi kama wa Azam, wa Simba na timu nyingine wakiwa kule Morocco. Sio tu kwa maana mpaka uwe una official mwaliko toka CAF, lakini inaweza kwenda kutengeneza pale pana wadau mbalimbali wa soka, mawakala wakubwa, makampuni makubwa, na timu kubwa zimeenda pale, wakurugenzi wao ufundi wako pale kwa ajili ya kufuatilia ile michuano.
Yes. Yeah.
Kwa katika kufuatilia kule, mtu inawezekana alikuwa amekuja jambo moja, lakini akaondoka na jambo lingine katika ule mkutano.
Lingine, okay.
Sasa unapokuwa umekwenda pale mkiwa mna ajenda, mnaweza kwanza mkaongeza msema ile connection, mkaongeza connection, lakini pia mkafanya ile tunasema ile brand visibility.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo anachokifanya Engineer Hersi pale, cha kwanza kabisa ni kwenda kuitangaza logo ya klabu yake.
Okay. Sawa.
Unataka kuzungumza hapo, Bertrand Traore ni miongoni mwa nyota pendwa wa timu ya taifa ya Burkina Faso, ndio kapteni akiwa na umri wa miaka 30, anakipiga kwenye klabu ya Sunderland pale nchini Uingereza, ambayo ni ligi kuu soka nchini Uingereza. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji matajiri pale Burkina Faso ambao wanakuwa na project nyingi sana ambazo wako nazo.
Yes.
Kwa hiyo unapokwenda kumpatia jezi ya klabu, manake tayari raia kadhaa au mashabiki kadhaa wa soka kutoka Afrika Magharibi tayari wanakwenda kuiona ile nembo ya Yanga.
Yeah.
Watakapoiona hawataishia kuona tu, wataishia kwenda kutaka kujua hii ni timu gani, iko wapi na kwa nini Traore amechukua jezi.
Yeah.
Kwa hiyo watakwenda kujifunza a lot kuhusu klabu ya Yanga. Lakini pia Yanga ni klabu ambayo ipo katika mchakato wa kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya kuwa kampuni au taasisi ambayo inaweza kujiendesha. Utakuwa ni shahidi Wanataka kufungua juzi hapa kuna kliniki yao ya soka ambayo wamekuwa wakiendesha. Hizi kliniki za soka haziishii tu kutrain vijana kwa kuwapatia basic skills za mpira wa miguu, lakini ukisha train wakapata zile basic skills za mpira wa miguu wanaelekea wapi?
Ndio.
Watu kama kina Traore hawa ni watu wakubwa ambao unaweza ukaingia nao mahusiano au ukaingia mashauriano au mikataba ya kuweza kufanya biashara ya wachezaji, kwa sababu watu kama wanakuwa na vituo vyao, wanakuwa na timu zao kwa barani Ulaya na maeneo mengine. Kwa hiyo tena unakuwa ufungua mlango wa kuweza kulink kile ambacho wanakifanya na hizi timu nyingine, lakini pia kuna mawakala wengi. Kwa hiyo nafikiri jambo la kwanza kabisa ni Yanga wamekwenda kuitangaza brand yao, logo yao imekwenda kuonekana na itakwenda kuwasaidia kufanya hata wachezaji wengine kutoka West Africa wanapoambiwa wanahitajika na Yanga, panakuwa pana sifa ya ziada kwamba hii Yanga hii hata Traore, hata Eto'o, hata nani, hata nani, ni timu ambao wamekuwa wakifanya mawasiliano, wakiifahamu, wakiweza kuizungumzia kwenda kutoa mwanga. Lakini pia imeongeza mahusiano. Tunafahamu kwa upande wa Burkina Faso ndiko ambapo anatokea nyota ambaye alikuwa ni pendwa klabu ya Yanga, Aziz Ki, yuko pale sisi Morocco katika klabu ya Wydad Casablanca, amekuwa na mapenzi mema na Tanzania, lakini leo tunaweza kumuona tena Traore naye akiingia katika mahusiano yake Yanga, wanakwenda kufungua mahusiano rasmi baina ya Yanga ya Tanzania na timu kadhaa au nyota kadhaa kutoka nchini Burkina Faso ambao wanakipiga nje ya nchi yao kufanya pale pana mahusiano, lakini pia kufanya hata vijana wa Burkina Faso wenye vipaji pale ambapo wanakuwa wanatakiwa na Yanga hawatakuwa na maswali mawili mawili, itakuwa ni wepesi kuweza kuja kujongea na kuja kuitumikia na kuweza kurahisisha mazingira ya Yanga kupata au nyota, lakini pia kuongeza wigo wa kufahamika na kufungua milango ya kibiashara na mataifa mengine.
Yeah. Yes. Yes. Maswali yalikuwa mengi baada ya ile picha kutembea kwa kasi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii na hasa klabu yenyewe ya Yanga kuposti picha hiyo ikimwonyesha mwamba Bertrand Traore na rais wa klabu ya Yanga Engineer Saidi. Watu wakawa wanajiuliza kunani? Dominic SALAMBA ametoa ufafanuzi mzuri na hapa tumepata somo bwana. Young Africans ni kana kwamba unaendelea kuishtua Afrika, lakini pia kuishtua dunia na kujionyesha popote pale kwamba sisi tupo kama timu ya mpira na tuna malengo makubwa kweli kweli. Kwa haraka haraka, kuna watu walikuwa hawaelewi vizuri kuhusiana na Traore. Umewafafanulia labda kidogo, unaweza pia hata kwa sekunde chache tu ukatufahamisha kabla sijaendelea na maswali mengine, Traore hasa ni nani kwenye mpira wa Afrika na kwenye mpira pia hata wa Ulaya, kwa sababu amehudumu huko kwenye karia yake ya soka na amefanya mengi huko pia kwenye karia yake ya soka. Dominic SALAMBA.
Nafika alivyozungumza, huyu ni mchezaji ambaye ana uraia wa Burkina Faso na hapo tunapozungumza ana miaka 30 kutokana na takwimu zake za cheti cha kuzaliwa, lakini saa hizi anachezea kwenye timu ya Sunderland, yuko pale akiwa anavaa jezi namba 25.
Okay. Okay. Sawa.
Na ukiangalia kwenye historia yake ya soka amepita katika vilabu vingi sana sana sana. Unaweza kuona amepita Chelsea Uingereza, amechezea Vitesse kwa mkopo, amechezea Ajax kwa mkopo, amechezea Lyon, amechezea timu kama Aston Villa, amechezea timu ya Istanbul, sawa Başakşehir, amechezea Villarreal, amechezea Ajax na Sunderland. Kwa hiyo kapita kwenye timu nyingi. Hapo unazungumzia Lyon, unazungumzia Auxerre, unazungumzia Ajax, unazungumzia Aston Villa, unazungumzia Istanbul na timu nyingine nyingi. Kwa hiyo ni nyota ambaye ana uzoefu mkubwa katika kipindi cha miaka 30 kwa kupita kwenye timu nyingi kubwa barani Ulaya.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo kwa profile hiyo unaweza kuona ni mchezaji wa namna gani ambaye ana nguvu ya kiuchumi na kiushawishi kwa namna gani. Kutumikia timu zaidi ya 8 kubwa barani Ulaya sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni nyota mkubwa, nyota ambaye ana ushawishi mkubwa, lakini pia nyota ambaye amecheza kwa mafanikio katika timu hizo zote, na leo hii yupo katika klabu ya Sunderland ambayo ilikuwa iko daraja la Championship na msimu huu imeingia kwenye ligi ya soka nchini Uingereza na endelea kupambana.
Very sure.
Huyo ndio Bertrand Traore.
Swali langu la kizushi si la muhimu lakini ni la kizushi tu.
Ndio.
Hivi inawezekana kweli ikatokea labda kushtua watu Traore akatengeneza mahusiano mazuri, ikafika wakati kuja hata kumaliza karia yake ya soka kwenye ardhi ya Tanzania Hasa kwenye klabu ya Yanga. Inawezekana kweli au ni ndoto?
Na kama sijakwenda hapa bado niwapatie detail nyingine kwamba Chelsea alicheza mechi 10 akafunga magoli 2.
Okay.
Akiwa Vitesse kwa mkopo mechi 42 akafunga magoli 16. Akiwa Ajax mechi 24 akafunga magoli 9. Akiwa kwa upande wa Lyon mechi 87 akafunga magoli 21. Kwa upande wa Aston Villa mechi 55 magoli 12. Kwa upande wa Istanbul Basaksehir mechi 12 magoli 2. Kwa upande wa Villarreal mechi 11 goli 1. Kwa upande wa Ajax mechi 33 goli 6, na kwa upande wa Sunderland mechi 10 goli 1. Sasa unapozungumzia kwamba siku anaweza kuja kucheza Yanga, wachezaji kama hawa wakati mwingine wanaweza kuja kusajiliwa au kuchukuliwa kwa maana ya kwenda kutengeneza mazingira ya kibiashara, naona baina ya mchezaji lakini pia kwenda kuitangaza klabu.
Okay.
Nilikuwa natoa mfano mtu wa Cristiano Ronaldo alisajiliwa na Al Nassr si kwa ajili ya kwenda kuwapatia mataji, lakini alisajiliwa kule kwa maana ya kwenda kuongeza ile ligi iweze kuwa visible, watu waweze kuiona na kuifuatilia na kuweza kujua kwa sababu ni nyota mkubwa.
Yeah.
Lakini mchezaji kama huyu anaweza akaja Yanga kwenye kustaafu kuja kutengeneza tu mazingira ya kustaafu, kuja kupata wadhamini, lakini kuja kuisaidia klabu na kuingia kwenye programu za mashirikiano baina yake yeye na klabu.
Mkubwa, yes.
Kwa hiyo kuna wakati wachezaji kama hawa unakuwa hauna uwezo wa kuwasajili, lakini unakuwa una project nao ambao mnakaa mnaizungumza, akielewa project anaweza akaja akatumikia timu akijua kwamba ana faida nyingine nje ya kile ambacho unakuwa unamlipa.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza ni kutengeneza mahusiano, mambo mengine baadaye yanakuwa yanafuata.
Ni historia fupi kutoka kwake Dominic Salamba. Bertrand Traore ni nani? Umepata kumsikia akielezewa vizuri kweli kweli, huyo mchezaji ambaye alikuwa anazua maswali mengi kweli kweli. Vipi tena bado ni Ulaya inaonekana ipo na mwamba kutokea kwenye jiji la Dar es Salaam, Engineer Saidi, na kuwaje chuma hiki kipya Yanga ama kuna nini? Basi Dominic Salamba ameeleza kwa uzuri Traore ni nani, lakini pia kwa nini engineer amefanya hivyo na Traore, yote hayo umepata kuyasikia yakiwa kwenye weledi mkubwa na uchambuzi mzuri kweli kweli. Salamba, kwa hiki sasa ambacho engineer amekifanya kwako, anaendelea kuwa somo ama fundisho kwa viongozi wengine wa mpira wa miguu kiasi gani?
Nafikiri kama nilivyozungumza, ujue moja ya faida ya kutumia viongozi vijana, wanasema wanakuwa wana msukumo wa ndani, wanakuwa wanatamani kufika malengo yao kwa haraka.
Yes.
Ni vijana ambao wakati wote wako energetic, vijana ambao hawapendi kulala. Ukimwangalia engineer kwa jicho la tatu, unamuona anatamani kwenda kuwa siku moja icon wa soka la Afrika, unaona katika management, au aje kuingia katika utawala wa soka la kidunia, na inawezekana.
Yeah. Yeah.
Unajua watu tumekuwa hatuishi katika ndoto. Leo hii tunaweza kuona kina Blatter, tunazungumzia sasa zile kina Infantino. Why siku asije kutokea rais wa FIFA kutokea Tanzania? It's possible. Inategemeana na njia ambazo unakuwa unazitengeneza, inategemeana ambavyo unakuwa unajituma kwenye kufanya kazi.
Yeah.
Mimi simuoni kwamba akiwa tu ni kiongozi wa Yanga, ninamuona ni kijana wa Tanzania ambaye anapambania ndoto kubwa kuja kuwa miongoni mwa viongozi wakubwa katika soka la dunia. Na ndio maana amekuwa akijitoa zaidi ya kile ambacho klabu pengine ilikuwa inakihitaji. Amekuwa wakati mwingine, unajua mara nyingi kwenye hizi nafasi za urais, nafasi za uwenyekiti, wakati mwingine viongozi wanakuwa wanalewa na vile vyeo. Yeye anakuwa ni mtu kwenda kwenye vikao, kufungua kikao, kusoma mapatano na matumizi, kusaini mikataba, ajistretch. Mambo ya kiufundi atamwachia mkurugenzi wa ufundi, mambo ya kimasoko atamwachia mkurugenzi wa fedha na mtu wa marketing na nini, yeye kupokea ripoti na kusoma. Ni kama watu ambao wanakuwa wapo kwa ajili ya kutoa maamuzi.
Yeah.
Ukimwangalia engineer ni zaidi ya rais wa klabu. Amekuwa ni mbunifu, amekuwa ni mtu wa marketing, amekuwa ni mtu wa ufundi, amekuwa ni kila kitu kwenye timu. Kwa nini? Kwa sababu anatamani kuonyesha kapasiti yake ya uongozi, lakini zile impact ambazo zinaonekana moja kwa moja.
Yeah. Kwa moja.
Kwa hiyo nafikiri amekuwa ni kiunganishi kizuri, amekuwa ni somo zuri kwa upande wa Watanzania na sio Wanayanga tu, kwamba kumbe ili tuweze kuongeza mpira, kuupeleka mpira mbele, lazima tuwe na watu ambao watakuwa wana interaction ya moja kwa moja. Ule wakati wa kuwa na viongozi ambao yeye anasubiri timu yake icheze lini tena kwenye mechi ya nyumbani ndio uweze kumwona jukwaani, hapana.
Yes.
Tuwe na viongozi ambao wanaweza wakakutana na wachezaji, wakainteract, wakaenda kwenye mashindano, wakajifunza, wakakaa na wachezaji, wakazungumza ili kuweza kujua changamoto mbalimbali, lakini pia wakakutana na mawakala, wakafanya discussion, yani wanakuwa wako much more interactive. Kwa binafsi namuona Ni kiongozi wa mfano ambaye hajawahi kutokea katika siku za karibuni, na pengine naweza kumuona mbali akija kutawala au kuja kuwa kiongozi sio tu wa CAF.
Yeah.
Kwenye CAF hapa sina shaka naanza kumuona akiingia kuwa miongoni mwa viongozi tegemewa katika shirikisho la soka duniani kwa maana ya FIFA.
Bwana Salamba amejaribu kumwelezea injinia ni kiongozi wa aina gani, lakini pia nini hasa ambacho viongozi wengine wanatakiwa kujifunza kutokea kwake. Mengi mazuri makubwa ambayo anayafanya yanaweka mpira wetu wa Tanzania kwenye picha nzuri duniani, na hii inatupa somo na fundisho kubwa, tuendelee kuishi kwenye ndoto zetu. Nikupongeze kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika pia umeselelea matangazo ya Jadili kweli kweli, sio na shida wala shaka yoyote ile, ikiwa pia inakuwa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana. Mwishoni mwa mwaka huu wa 2025 na hizi sikukuu tumekula Christmas, bado mwaka mpya, na sisi pia tunaendelea kutoa ofa ya bati 10 bure kwa wale wateja ambao watachukua bati 200 na ukiwa mteja wa kwanza. Sasa fanya maamuzi haraka iwezekanavyo ili usipitwe na ofa hii ya bati 10 za kufungia mwaka kutokea kwetu Bati Quality. Bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu, zina uimara mkubwa. Usiteseke kulala na mabeseni pamoja na masufuria. Mvua zinakuja, sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Fika kiwandani uweze kupata kilichokuwa bora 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 zaidi. Lakini nikwambie, mwaka unaofungaje? Mwaka ufungwi kinyonge. Jambika na Salamba tunakupatia pia maokoto ya kufanya wewe uendelee kuenjoy mwanzoni mwa mwaka, kijana wako anarejea shule ukiwa uko vizuri kweli kweli. Dominic Salamba, ni kwa namna gani tunaweza kuwafurahisha wazazi ambao Januari wanawarejesha watoto wao shule?
Ni kwa kutumia shilingi 1,000, 5,000 yake au shilingi 15,000.
15,000. Yes.
Hapo tu unaweza kujipatia kitu kizuri.
Yeah.
Juzi nilimwona Anko Vuma katika maeneo ya Tandika akihangaika kutafuta usafiri wa kuchukua mabeseni.
Okay. Kutafuta usafiri wa kuchukua mabeseni. Du.
Kama ndugu yangu tena vipi sasa bwana kule Kazolo unajua sasa nini shida? Nenda kwenye bati.
Yes.
Nenda kwenye bati. Kwenda kuzungumza hapo. Bati quality ziko ambao hawa jamaa hawana longolongo, lakini pia wanakupatia bati ambazo zinaendana na matakwa ya ndoto zako.
Bati Quality. Yes. Kabisa. Very sure.
Nikamwambia haya mabeseni atakusumbua tu. Ah, unajua bwana mabeseni ya bei rahisi, kaambia wewe nenda pale kiwandani wakusikilize, wakupatie bati kulingana na uwezo wako. Sababu hizi bati zina bei tofauti tofauti kulingana na pesa yako ambayo unayo, lakini pia misumari unapewa bure na kofia.
Ndio. Bure.
Sasa kwa nini?
Yes.
Kwa nini nizungumza, lakini kwa upande wa Jambika na Salamba very simple. 1,000 yako kwa siku inaweza kwenda kuamua mwanzo wako wa mwaka. Je, uanze kumkimbia mzee mwenye nyumba, uame kutoka Tandika au usogee mpaka Magodani kwa kina Vuma, au ada ya watoto wako ikae vipi, au ule mpango wako wa kuoa kama Bwana Vuma umekaa vipi, kwa kuchukua Jambika na Salamba ambayo inashirikiana na Helabet.
Yes. Yeah. Umekaaje? Yes.
Cha kufanya, chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota leli, unapiga.
Nyota 150 nyota 50 mota Blair. Yes.
Baada ya hapo unataka na namba kampuni 610 251 28.
251 28. Yes.
Kwa siku ni shilingi 1,000, kwa wiki 5,000, kwa mwezi 15,000.
5,000 15,000.
Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV umejiunga na unaanza kufurahia huduma bora kuwahi kutokea katika nchi Tanzania, Jambika na Salamba, ambayo inapewa nguvu kubwa sana na Helabet, ambao ukijiunga kwa kutumia promo code ya Salamba kwa elfu kubwa unapata bonus hadi shilingi 300,000.
Yeah. Yeah. Yes.
Upewe nini ndugu yangu kingine? Kwa hiyo mpaka wakati mwingine tunasema wailalika masalam.
Waila lika masalam.